Mchezo wa Ligi Kuu soka Tanzania bara umeendelea leo katika uwanja huu wa Kaitaba ndani ya Manispaa ya Bukoba kwa kuzikutanisha timu ya Kagera Sugar ambaye amekuwa mwenyeji wa mchezo akimkaribisha Azam FC. Mpaka mchezo unakamilika, Azam FC amefanikiwa kuibuka na pointi 3 kwa ushindi wa goli 2-1. Baada ya mchezo huu kukamilika, tumepata nafasi ya kuongea na kocha msaidizi wa timu ya Azam FC ambapo ameelezea ni mbinu gani wamezitumia mpaka kuibuka na ushindi wa pointi 3 katika uwanja huu.
Ni kwamba cha kwanza tuna furaha kubwa, tunamshukuru Mungu na tumepata pointi 3 hapa Bukoba. Ni mechi ilikuwa ngumu, tumetoka nyumbani tunaelewa kama ni mechi ngumu, ukitazama aina Kagera wanacheza, ni timu inajaribu kutafuta nafasi nzuri, ila tukasema wanahitaji na wenyewe wana makosa fulani fulani kwenye eneo la defend. Tukasema tukipata nafasi mapema ile eneo tukijaribu kulitumia tatupa manufaa mazuri. Kwa bahati nzuri sisi ni kwamba tukitazama kisi wameanza eneo la nyuma walikuwa kwa vibaya, walikuwa vizuri, tukapata nafasi kabla mapema sana kwenye mechi, tukafaulu kupata magoli mawili, tukapumzika tuko na ushindi mkononi. Tumekuja kipindi cha pili wanajaribu kutafuta na sisi tunajaribu kulinda eneo letu vizuri. Sasa bahati nzuri tumemaliza mechi na ushindi mkononi.
Mabao mawili ya haraka haraka ndani ya dakika 30 ndio kitu pekee mlikuwa mnakihitaji kwenye mchezo wa leo, kwa sababu baada ya kupata mabao tumeona second half mmecheza sana nyuma.
Yes, tumepata kwa tumeandaa kama watafanya makosa nyuma kwa kutafuta kushambulia muda mrefu, watajipanga vibaya nyuma, na hicho kitu kimetokea, wamejipanga vibaya. Tumejaribu kufaulu kwa hizo eneo. Ila ukisema hata kipindi cha pili tumepata nafasi mbili zingine, bahati mbaya wamejipanga tena vile vile vibaya. Makosa ya kujipanga, wanashambulia muda mrefu, wanajipanga vibaya, wakipoteza mpira wanakuwa kuna tatizo kubwa la kurudi kudefend. Tumepata zingine nafasi mbili, Dube amepata nafasi mbili, bahati mbaya hakuzimalizia vizuri.
Safu yako ya ulinzi pia imekuwa ikionekana kama inafanya makosa mengi, mbali ya timu kufunga, lakini na yenyewe inaruhusu pia makosa. Ni kama nyinyi na Kagera mna same mistake. Hata mechi mlikutana ya awali ilizalisha mabao mengi, mlipata mabao 4, Kagera walipata mabao 2, mechi nzima ilikuwa ina goli 6. Leo tumeshuhudia goli 3, nusu ya zile ambazo zilijitokeza kwa ile Chamanzi.
Yes, kila siku kwenye mpira ukiwa kama unachezea nyuma, ukichezea karibu ya goli lako lazima utafanya makosa. Wengine mtu anakuwa anatafuta nafasi ila akupate vizuri. Na Kagera kutazama aina wanacheza, wanatafuta nafasi, watu wana move vizuri. Bahati mbaya inakuwa pasi ya mwisho inakuwa haitokei vizuri. Sana sisi ile kwa kutaka tulinde ile nafasi, ile pasi ya mwisho sije vizuri, watu wanafanya makosa. Kwa kweli mechi ya kwanza tulikuwa mechi kubwa, magoli 6, leo panaonekana magoli 3. Ni kwamba timu zote mbili kwa eneo la kulinda tunakuwa tunasimama vizuri, na imani tutajaribu kuonyesha kitu tumalize ligi, tumeruhusu mabao machache.
Bryson Raphael amekuwa achezi mara kwa mara, lakini akicheza anawapa kitu. Leo mmemchezesha kama namba 8. Super goal na performance nzuri. Nyinyi kama benchi la ufundi mnatazama kwamba anahitaji kupata muda zaidi wa kucheza.
Yes, ni kwamba kila mchezaji anahitaji muda, kila mtu anahitaji muda. Kwa nini aoneshe uwezo wake? Bryson huwa sometimes anapata muda mchache anaonyesha kitu, ila bahati mbaya anakutana anapata nafasi anaumia, akiumia inabidi arudi nje, ule muda amepona anarudi uwanjani anafanya kitu. Kama mfano leo unaona ameperform vizuri, bahati mbaya mguu unashtukia. Sasa kama mguu unashtukia inakuwa ni shida kubwa, inabidi apumzike tena tuone. Ila tuna imani kama leo haikuwa tatizo kubwa, na imani mechi ya kufuatia atakuwa tena uwanjani ili aonyeshe matokeo mazuri.
Kutoka katika uwanja huu wa Kaitaba ndani ya Manispaa ya Bukoba, naitwa Lameck Richard.